Kuwa mti. Haleluya, haleluya, haleluya. Changamoto ni wanadamu wengi tumepoteza roho ya uvumilivu, tumepoteza roho ya uvumilivu, umepoteza ule uvumilivu wa ndani. Na hapa ndipo tunapoweza kumwona mtu wa Mungu wa kweli. Tunaweza tukawa wengi, lakini kunapotokea jambo lolote lile, tunaanza kutambua uko na Mungu ndani au haukuwa na Mungu ndani. Maana kama ulikuwa na Mungu na uliweka imani yako juu ya Mungu, ulimpenda Mungu, ukakaa na Mungu, ukamwelewa Mungu, ukaishi na Mungu, ukatembea na Mungu, hata kama kungetokea chochote hakitaweza kukutoa kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, akina Filipo, akina Stefano, wanatupa mfano wa namna gani ambavyo tunavyoweza kuishi na Mungu bila kutengwa na Mungu kwa kitu chochote kile. Anasema, nimemwona Yesu amesimama kwenye kiti chake cha enzi, wakati wengine wanasaga meno, wakati wengine wanamsagia meno, wakati wengine wameumizwa ndani yao kwa sababu ya mahubiri aliyowahubiri na kuwaonya na kuwakemea. Wengi wamemkasirikia, wanatamani kuiona damu yake inamwagika, wanatamani kuiona damu yake, wanatamani kuona huyu mtu astahili kuishi tena. Yawezekana unapitia maisha kama hayo, yawezekana unapitia changamoto kama hayo, lakini uwe na Yesu ndani, uwe na Mungu ndani, ukae na Mungu ndani, uishi na Mungu ndani, umwelewe Mungu. Unapokuwepo leo, ujue kwamba kuna majira yatakayokuja, Mungu atakuwepo tu. Wewe usimwache Mungu kwa sababu ya kila unachokipitia kwenye maisha yako, bado kwa harufu ya maji, mizizi ya maisha yako, mizizi ya uchumi wako, mizizi ya ndoa yako, mizizi ya watoto wako, mizizi ya familia yako inaweza kuchipua tena na ukawa mti mkubwa wenye matunda mazuri. Sijajua kama unanielewa ninapozungumza na wewe, lakini lazima nielewe ni changamoto kukosa uvumilivu. Na ndio maana Methali ile sura ya 10 na mstari wa 25, huyu mwandishi anazungumza, anasema hivi, ile sura ya 10 na mstari wake wa 25 anasema hivi: kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Umemsikia anavyozungumza? Kisulisuli kikishakwisha kupita, waovu wote watakimbia. Haijalishi kwamba ulikuwa na sifa ndani ya kanisa lako, umekuwa na sifa kwenye eneo fulani, umekuwa na sifa, lakini kukitokea jambo lolote linaloweza kutupima, kutuonyesha namna gani tunaweza kusimama sisi kwa imani zetu, waovu wote wataondoka. Kila mtu mwovu anakimbia. Kila mtu, maanake nazungumzia, napozungumzia ubaya kwamba uovu, nazungumzia tabia ya ndani, tabia ya ndani ya mtu, tabia aliyoitunza mtu kwa siri. Pale kunapotokea changamoto, ile tabia inakuwa, kwa sababu inasubiri matatizo yenyewe, ina asili ya huko, ni mbegu ya kule. Yawezekana mbegu ya uharibifu ndani, lakini bado haijawahi kufikia kwenye kile ambacho kinafanania na hicho. Ila tu kikitokea kitu kinachofanania na hicho, ile mbegu ya uharibifu inakuwa ndani. Alafu unashangaa huyu mtu amefanyaje? Kimetokea nini kwenye maisha ya mtu huyu? Ni jambo lipi limetokea kwenye maisha yake? Kipi kimemkuta huyu mtu? Mbona alikuwa Mkristo mzuri? Mbona alikuwa mwamini mzuri? Mbona alikuwa na imani? Mbona ametutia moyo? Mbona amefanya hivi? Kulikuwa ametunza mbegu ya uharibifu ndani, Siri sana. Usijitunze. Ukiwa na Yesu ndani, toa vyote, abakie Yesu ndani. Toa vyote, abaki Yesu ndani. Akishabaki Yesu ndani peke yake, hata kama kungetokea chochote, hata kama kungetokea kitu chochote chenye kutaka kutenganisha na huyu Mungu, hakuna kitu kitakutenganisha na Mungu tena, maana wewe na Mungu mtakuwa mmechanganyikana. Mungu ndani yako na wewe ndani ya Mungu. Yesu ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Hello? Na hii ndio ambayo tunapoliangalia kanisa la leo limechanganyikana na mbegu isiyokuwa na asili ya kimungu, wakati sisi ni mbegu tuliyopandwa na Mungu. Ni mbegu iliyopandwa na Mungu. Wewe ni mbegu ya Mungu. Pale tu ulipookoka ukamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu alipanda kitu cha tofauti ndani. Alipanda vitu vya tofauti na vile vya zamani. Kwa nini unaishi na vya zamani? Kwa nini unapenda vitu vya zamani? Kwa nini unatunza vitu vya zamani wakati ni mbegu nyingine? Mwache Mungu apande, mpe nafasi Yesu apande kitu kizuri kwenye maisha yako. Maana neno la Mungu lililopandwa ndani ya mioyo yetu sio la leo wala la kesho wala kesho kutwa. Na hilo tu linalotengeneza sura ya Mungu ndani ya maisha yako. Neno la Mungu linalotengeneza sura ya kiungu ndani ya moyo wako. Kama hakuna neno ndani ya moyo wako, sura ya Mungu haimo ndani yako. Kama hakuna neno la Mungu ndani ya moyo, ile sura ya Mungu haimo ndani. Utaipata wapi? Wakati cha Mungu hakimo ndani yako. Hello? Kama tusipokuwa ile tabia ya uungu ndani, maana ile tabia ya uungu ndiyo inayomleta Yesu awe karibu na wewe. Tabia ya uungu ndio inayofanya wewe Mungu awe pamoja na wewe, kwa sababu mnafanana. Kuna tabia ya uungu ndani. Hello? Kama uko salama, unaweza kujihisi uko salama, kumbe hauko salama. Unaweza kujihisi uko salama, kumbe hauko salama. Kwa nini? Adui amekutengenezea mfumo wa kukutia moyo, wakati ushuhuda wa ndani ya moyo wako ni mwingine. Watu wanakufahamu vingine, lakini wewe pia unajifahamu kivingine. Lakini pia Mungu anapokutazama, Mungu, jicho la Mungu linapokutazama, Mungu anakuoni kama unafanana naye. Kwa nini? Kwa sababu ile tabia yako, tabia ulionayo, maisha ulionayo hayafanani na ile tabia ya Mungu. Hakuna ile. Kama ni mateso yatoke, kama ni ngome za giza zimekuzunguka, vifungo vya kila namna vikutoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia tena, bado liko tumaini tena, huo mti unaenda kuchipua tena katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kukutanisha mkono wako na mkono wangu, kuna nguvu inaenda kuingia ndani yako na kusababisha uzima ndani ya maisha yako. Pokea uzima, pokea kuinuliwa tena, pokea uzima mpya. Rudi kwa Yesu, mpe Yesu tena nafasi, mpe nafasi nyingine tena Bwana afanye maajabu ndani ya moyo wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amina, amina, amina. Mungu akubariki tena. Barikiwe na Yesu. Amen. Asante.